Kesha la asubuhi, Mei 13. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninasema asante kwa namna ambavyo umemlinda kila mmoja wetu hata asubuhi hii ya leo. Tunapoenda kujifunza somo lako asubuhi ya leo, tunaomba uende pamoja nasi ukituongoza na kuturehemu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema maisha mapya kwa ujumla. Limejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ile aya 22 hadi 24. Neno la Mungu linasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mchakato wa kubadilishwa ni kazi ambayo wengi hawaikubali. Sio jambo dogo kubadilisha akili ya kidunia ya kupenda dhambi na kuifanya kuelewa upendo wa Yesu Kristo usioelezeka, uzuri wa neema yake na ukuu wa Mungu, ili kwamba nafsi ijazwe na upendo wa Mungu na kufurahishwa na siri za mbinguni. Anapoyaelewa mambo haya, maisha yake ya zamani yanakuwa kero na ya kuchukiza. Anachukia dhambi na kuuvunja moyo wake mbele za Mungu. Anamshikilia Yesu Kristo kuwa uzima na furaha ya nafsi yake. Anaachana na anasa zake za zamani. Ana akili mpya, mapenzi mapya, nia mpya, matakwa mapya, huzuni yake na tamaa zake na upendo vyote ni vipya. Mbingu ambayo hapo awali haikuwa na kitu cha kumvutia, sasa anaitazama kama utajiri na utukufu wake. Anaifikiria kuwa makao yake ya wakati ujao, ambapo atamuona, kumpenda na kumsifu yule ambaye amemkomboa kwa damu yake ya thamani. Matendo matakatifu yaliyoonekana kuwa magumu hapo awali ndiyo ayafurahiayo sasa. Neno la Mungu ambalo lilikuwa gumu na lisilovutia, sasa amechagua kulisoma na limekuwa mshauri wake. Limekuwa barua iliyoandikwa kwake kutoka kwa Mungu, likiwa na maneno ya milele. Fikra zake, maneno yake na matendo yake yanawasilishwa chini ya kanuni hii na yamethibitishwa. Anatetemeka kwenye maagizo na maonyo yaliyopo ndani yake, huku akishikilia kwa udhabiti ahadi yake na kuimarisha nafsi yake kwa kuyafanya kuwa yake. Wakati neema ya Yesu ibadilishayo inapokuwa moyoni, hasira ya haki itatawala nafsi, kwa sababu mwenye dhambi amepuuza kwa muda mrefu wokovu mkuu ambao Mungu amempa. Kisha atajisalimisha mwenyewe, mwili, nafsi na roho kwa Mungu, na atajiondoa kutoka kwenye ushirika na shetani kwa njia ya neema ya Mungu aliyopewa. Watu wote wanapaswa kuuelewa mchakato wa mabadiliko. Tunda linaonekana katika maisha yaliyobadilishwa. Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Mei 13 na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo letu siku ya leo. Mungu akubariki sana.